Habari gani? Makachero hapa. So leo tuna dive into personal finance and investment. So kama kuna kitu inakusumbua about do, your personal do yenye umeearn, yenye umepata kutoka kwa biz. Tuko hapa ku analyze all that, how you can avoid like risky investments, how you can save your money, how to avoid kuwa spendthrift or misspending your money. So tuanze hapo hivi na babaki.
Mi naweza mention ya kusave. Ya kusave ndo najua. Although ni ngumu tu kuget rich through kusave. Kuna a few avenues za kusave zikuwa fiti zenye mi nimetry. Juu nimetry kama moja ni sacco. Sacco ka yenye niko mi hunipea 15% per annum. Unaona ka umeweka ka tuseme umeweka kaso, hiyo ni 15 ngwizis za free zone unaweza chukua uende utumie kufanya kitu ingine na bado ile so yako iko. So unaona tuseme kaa in 2 years roabe uko na roabe na unakula 30 G, so inaenda iki add. So si easy ku make dough through kusave. We try vile unaweza make more money, si vile unaweza save ndo get dough. We try ku make as much as you can and then kama unaweza save pia ni fiti, inaweza okolea mtu in times of emergency. Unaweza hitaji dough all of a sudden na wewe hujai save hata bob.
Ndio say what about.
So hiyo ni dough inaweza kusaidia in hizo circumstances, but try wewe uone.
Yeah.
Kaa huko kwa sacco enda utry and then utatuambia.
Now on the same point naweza sema do ukidai kusave do, save do like you have a target if you want to buy an asset or unataka kuweka hiyo do into stocks or something. So Benjamin,
I think
Goja goja before tuende hapo umemention stocks. Stocks kaa za Kenya NSE hizo ni wote.
usha
Juu kasa hii NSE out of 30, sijui ni 30 ama ni 100 companies. Kama chwani zilifile ati hii mwaka ni loss. So hawa si kitu wanadu, nyinyi mnanunua stock zao, wanaenda wanatumia hiyo do yenyu kuunda product zao, wana file loss, and make shit, but wao wana make dough huko.
I'm making money.
So kaa NSE
But si unaweza invest na stock za majuu.
za majuu unaweza, hizo ni worth it.
Like
Hiyo hizo, but
kama Tesla vitu kaa hizo juu unajua na SAF who is like SAF ni legit. SAF si over like monthly si wase wana make dough.
yeah.
Hawa si hawajai make loss.
Ai, Kenya
Chocho hapa bana, wewe uingie huko.
Kenya unless kuna proven.
NSE ni noma.
Kama kuna kitu proven, hiyo nayo naweza kubaliana.
So how do you figure NSE itakuwa worth it kuinvest in? Like in how many years? A decade, 50 years?
NSE bado. Si hata Ruto alikuwa amekuja na hiyo ufala sijui ati wanataka wasi wa nduthi wakuwa na invest 100.
Na sio ya invest 100.
Una invest, una invest.
Unajua hiyo ni kaa account, hiyo ni kaa kucon tu wasee.
Hiyo ndio ina return 0.0001.
Zizi usichoche jo, wekelea do yako.
But hiyo,
Kama kuna kampuni unaaminia, just invest into it like.
Enda ufanye research yako, acha sisi
Do your research, juu hapo hivi hakuna msee like ako damn sure.
yeah.
Hizo kampuni haziko legit.
But I believe if before ufanye anything kwa hii dunia, fanya research kwanza because unaweza sikia maybe stock kwa msee mwingine inawaka, kwa mtu mwingine haiwaka. Juu unaweza wekelea 15 nguzi yako kabuti, alafu unaanza kusema hawa si ni mascammer, na ni wewe ndio hukufanya research.
Hiyo yoge yote bana.
But hiyo ni kitu huwa inakosea sana sana wasee, hata before uingie into business, hata before ufanye anything, fanya research ya kenye unataka kufanya, ita make impact gani? Kuna msee mwingine ashaijaribu, how did it go? But most of us, juu uko na pesa na uko na platform, ai, ni kuwekelea kama umeenda, hata hujafanya ka research kidogo.
Akileo.
Unajua inafaa unafanya research, hata kama unafaa unafanya ka research kidogo.
Unajua kuna kitu mimi huwa si understand about my youth. So youth man anaweza kuwa hapa na taombao. So like taombao inaweza anza like a big business, like a small small wise anaweza anza biashara ndogo. Lakini msee anachukua hii do, badala invest, hii do ana gamble. Or anaikunywa, anapiga sherehe.
Maana ama katamae yote.
But pia hiyo inakuanga ni unaona vile tumekuwa brought up, especially the younger generation, kenye inawasumbua ni ati hatukufunzwa about money wakati tulikuanga shule. Kuna hii kitabu nasomanga, hii kitabu ya na huyu nani Robert, huyu jamaa ulikuwa unaniambia ati ache kusikiza podcast zake ati ni mzungu, Robert Kiyosaki.
Robert Kiyosaki.
Huyu jamaa alikuwa anasema shule haifunzangi wasee about pesa. Yeye inakufunza uende usome ukatengeneze pesa, lakini haikwambii aje. Unaona?
But unajua like shule haikufunzi kutafuta pesa. Shule ina eliminate illiteracy. Hapo hiyo ndio kitu watu wa understand.
But then ni ukweli
Ni kweli.
Unaniget? Juu like mtu shule itakuja ikwambie pia wao wako in business.
ina play
Shule yenye tulienda walikuwa in business, wanatafuta do. Everyone is in it for the money.
Wako busy bana.
We ni porn.
So we hata kama ni porn, but usikuwa na goals zako unataka kumeet, unataka kupata nini in future. That's why huwa unajua ungekuwa na kueducate about pesa hata in the first place ungekuwa shule.
Lakini huyu mwenye anakueducate about pesa amelipwa 30K.
Yeah.
Anakueducate aje kuhusu pesa?
Sasa ndio hiyo unaona hizi kueducate.
Yeye unajua
But yeye ni juu hakuwa educated about though, but wakati sasa umetoka huku nje umeanza kuingia to businesses, hustle, hapo unaanza kusoma about pesa.
Ndio maana Benjah anakuambia education hai eliminate poverty, ina eliminate illiteracy.
yeah.
Yeah, sure. Na sijakataa.
Inakufungua tu akili.
I totally agree.
Kufungua akili uende utafute hiyo do.
I totally agree with that.
But hata part kubwa hata shule uplay ni the social aspect. Kujua kuinteract na watu, nini unaweza get from wase. Hiyo ndio kitu shule kupe. Hii ingine inakuwaga story tu.
Nakuwaga si ati shule, wajua wase wengi utasikia msee amegraduate anasema sijui hakuna job.
Zamani story.
Vitu kaa hizo. Shule hauku graduate upate job.
Ule graduate kuja ukuje uunde ball, utengeneze job, utengeneze wase wengine platforms.
Uligraduate ukuje huku ng'ang'ane, uanze pale zero. Juu utapata pia kuna msee mlitoka naye form 4. Yeye hakuenda kole, wewe ukaenda kole straight.
Yeah.
Unapata? So there is like kuna difference yenye haionekani but wewe huioni. Juu msee utapata yeye alijigrow kitambo. Unapata juu yeye kila siku ana interact na wase. So ana make do. But sasa wewe ulienda kole mahali u make do una kwanza una
Yaani kugobble tu
Laku jamaa
kugobble tu
information
uko na tu information, but of which unapata kwangu sasa ni kama niko na competitive advantage juu yake, juu niko na access
information. But
Kuna vitu obvious unajua.
to certain information yeye hana.
Ni true. Hiyo ni ukweli.
Yeye anaweza kuwa tu do ako sawa. As in tuseme in bank, kwa bank yake kuna do poa.
Exactly.
Unacheki? But mimi hapa na vile
But
Uko fiti.
niko fiti.
unajua nini? Dunia iko based on practicability.
Ai.
Unasema aje huyu mzee amerun biz for 4 years na wewe umekuwa shule for 4 years. Huyo jamaa we in book nature uko na mingi.
Hapo kuna difference.
Uko fiti, yeah.
But yeye in life na practicability amekuacha kaa nugu.
Amekuacha. Na ndio maana unapata umse like generally umse ni atakuajiri.
Amekuwa
Juu niambie aje Benjah,
Juu yeye anajua biz.
but
niambie wewe umeenda business class, tulikuwa tunafunzwa profit and loss, si ndio? Yeye ameenda kwa biz yake ameandika, niliingiza leo nyanya 4, nimeuza 2 na nimemake 30 bob na nilinunua na 10 bob.
Na
Huyu jamaa amefanya practical, wewe ni theory
practical wewe ni theory.
yani theory.
unajua. Huyu jamaa amekuacha.
Na vitu zingine hata hazieleweki.
Anyayo,
Huyu jamaa amekuacha.
kuna hiyo yes, kuna hiyo difference. But mi siko against msee akasome.
Lakini wewe jamaa tumeanza tumeanza kudeviate.
Anyway, me about
Wewe tulikuwa kwa do bana.
Tumeanza kudeviate.
see.
Tulikuwa kwa do.
Rudi tena, rudi kwa finance, personal finance and investment.
Turudi kwa hiyo story.
So like Benjah tuseme like technically you have 100K. Tuseme umepata like whatever. So how do you spend that money over time?
Ikifika ni kuspend pesa, by the way ni ngumu. Ukiwa na do kuspend pesa ni ngumu, kumaintain pesa ni ngumu. Si ati ni rahisi, hata ukiuliza watu wa biashara, nyinyi mshaifanya biz, unajua kupata pesa ni by the way inakuwa ni rahisi, but kuna kutumia pesa na kui keep, that's the challenge yenye hukuwa. So mi naweza advise msee kwanza ukuwe na budget. Have a budget that you know you're limited to a certain budget and you live by it. Na ukiweza live below your nini, nasemanga ni bare minimum. As in live, kama una earn 50K, make sure lifestyle yako iko below 20K. Ndio at least uweze kusave. Juu kusave nao si rahisi. Juu huwezi save kama expenses zako ni mob. So you'll have to live below your bare minimum ndio uweze kusave. Na usisave ati ukuwe tu na pesa mingi kwa bank. Usave ukiwa na goal. Someday nataka kufanya hivi, someday nataka kufanya hivi. By those unaweza invest, that's another way. Investment inakuanga ya kucreate wealth for a long time. Si useme tu nataka kuinvest, alafu una invest hata hujui una invest kwa nini. Unajua kuna watu wanafanyanga vitu but they don't know why they are doing it. Ushaisikia hivyo? But kuna example, unaweza kupatia practical example. Kuna jamaa alinunua kale biz inafanyanga, kuna msee alinunua lori. Hata hakuwa anajua about hiyo biashara, yeye alisikia tu biashara inashika, gari zinaukula, Jamaa anunua FTR mpya. Cha, hajui gari inakuwa na shida gani. Gari inakuwa na shida ya sana sana ya axles, hizo hapo kwa diff ya gears na booster. Hakuwa anajua hizo. Gari imelala mwaka mzima hapa.
No, no.
Hakuwa anajua. So unaona msee ameenda ana run at a loss. But kama angekuwa amefanya research, angekuwa anajua akinunua hii gari iko na hii shida na iko na hii shida. So angekuwa ameset at least an extra capital kando in case he develop to mashida, akaona pesa ya ku hivyo ndio namaanisha juu.
Unaweza sort teki teki.
But inafaa in life, especially pesa, kuwa ready kuwork, Maintain hiyo pesa. Pesa ku maintain ni lazima ufanyie kazi. Juu ku maintain pesa ni kuinvest. Uko na do, hata tuseme uko na mita. Hiyo pesa unataka in future ibenefit generation yako.
Multiply.
Imultiply. What do you do? Una invest hiyo pesa. Alafu unatafuta, unachukua watoto wako unawaonyesha about venye hii biz, venye huu ina grow, venye huu inaendelea, venye huu inaruniwa. Ndio wao in future wasiharibu. Juu sahii unaweza kuwa baller. Mtoto wako akuwe baller, mtoto wake akuwe baller. But sasa wewe great grandson wako akuwe maskini.
Kwa mwere fulani.
Yuko hivyo, but ukiweza ku maintain hiyo certain level of knowledge kwa throughout the generation, inakuwa generational wealth. Ni kama vile nani Wahindi hufanya. Mbona Muhindi hajai sota? Na amerent nyumba, na amerent makeja huku tao.
Lakini ukienda Bangalore, kuna mtaa ya India inaitwa Bangalore ndio ya mastartup.
Generation.
Huko kuna maskini huko.
Bangladesh.
Kuna inaitwa Bangalore.
Huko na kasoro utafanya nini?
But wenye wamekuwa by the way, na India iko na the highest number of self-made billionaires.
Hiyo ni ukweli.
Juu wao hujaribu tu to their best.
Acha nikwambie Benjah, acha nikwambie.
But hao jamaa wako 1 billion ama ni 1, wazee
Ni wengi, ni wengi sana, ni
Hata hivyo,
ni wengi.
wengi sana, but
acha nikwambie Benjah. Unaona sasa hii in Kenya, ukitaka the best ideas, enda place kama ghetto za kuanza biz. Ndio wase 90% of the time wako idle.
ni kweli.
So msee anakaa chini hivi stories za jaba, msee anafikiria idea.
Hizo stories za bad.
Ati kazi, hebu nikuulize Bretton.
Unajua kuna kitu kwa busy inaitwa nini?
Acha sawa, acha nikuulize Bretton.
Kuna lazima busy kuwe scalable inaweza duika. Unajua ukiwa jaba unaona vitu zingine.
Sawa, haina mambo. Mzee, acha hizo na hiyo ni kama joke, but hebu angalia place kama India, the highest number of startups zimetoka kwa place maskini. The highest number of startups. Na the most successful zimetoka kwa wase maskini.
But wacha nikwambie kitu different na India na Kenya ni India kitu walifanya, gava ili identify the next biggest thing is technology. So from ukuwe maskini, ukuwe baller, ukuwe nini, tuna try kuwa empower nyote na tech. Campus kuna institute fulani inaitwa ni ISS ama inaitwaje. Ndio ma biggest hata huu CEO ka wa Google akina nani wote hao Wahindi wametoka hiyo institute. So walijenga kila msee na tech. Hii tech tunawaserve nyote. Sasa wewe fikiria hii tech itakusaidiaje?
Fikiria vile itakusaidia aje.
Itakusaidia aje?
Oh.
Basi sasa wewe umejengwa huko na jaba pekee unafikiria ati kuna kitu ya maana utafikiria. Akili ni mkebe bwana.
Sawa. Sawa, huko na ngiriso utasaidia nini basi? Yeah, uko na ngiriso.
Mi sahii nikiweza pewa so, lakini so ni pesa kidogo.
Kidogo.
Azi like unajua hapa like pale mtaa, wasa tunaongelea like personal finance. Hatuongelee like domo sana.
Mi nikiweza pewa so, naweza divert hata from juu huwezi invest so kwa tech, hiyo haiwezi kusaidia. Naweza chukua kitu kama, oh, wase husema ukulima ni ushamba. Mi naweza fanya ukulima. I think so inaweza fanya ukulima mahali.
No.
Juu kuna msee alikuwa ananiambia kulease land ka huko kwetu per annum ni 10 Gs. 10 Gs karibu na maji. So kama unaweza lease 1 acre for 10 Gs, si umebaki na 90. Then tafuta ile crop unaweza panda melon, unaweza panda nyanya. I think hiyo seed yake haiwezi kuwa inafika 30K ama nini. Ukishapanda si sasa mtafute jambazi wa kuja kupiga maji na nini.
Piga
Si ukivuna utarudisha hiyo so. Juu at the end of the day lazima uangalie hiyo do, lazima irudi. Juu huwezi invest hiyo maji. But acha kuna kitu nilikuwa nataka kusema. The reason wase mayouth man wengi husuffer ni tuseme kaa wewe ulikuwa una earn tuseme kaa 30, ufikishiwe chwani, upigwe tu double ya 30, uko una earn 60 sahi. Unataka kutuonyesha si wenye tuko huku nje, hey, nimechange life
kuelevate, umechange, yeah.
Change life bwana.
mazee, nimechange life. Badala uchukue hii do ufikirie, hey, hii 30, si nilikuwa naishi na 30. So inamaanisha naweza survive on hiyo 30.
Survive na that, yeah.
But wewe unataka kuonyesha wazee umeenda 60.
Standards zako zipande.
So unapata hiyo 60, hata badala ya hii 30 extra utumie kufanya kabiza ama kusave mahali ama uinvest kwa kitu inaweza multiply. Hiyo do umeenda kuispend ukishow. But hata ukikaa hapa chini ukiwa una earn 30, hata tax wasi wa tax waangalie huyu jamaa ako na do, wanadhani tu bado uko 30, but wewe wealth yako inazidi kudouble. Na angalia wale wase wengi wako na do, huishi tu ile life walikuwa wanaishi, but at least wanaishi fiti, but wanaishi place hakuna ati kuoverdo sana. Basi wengi tunapenda ku overdo.
Exactly. On the same point, Bretton. Kuna wase msee anatoka Kenya anaenda Dubai. Unapata? So huyu msee anatokaga Kenya, anaenda Dubai, anaenda anajifinya, anarudi Kenya na
Ado.
Dola.
do. Mbona Kenya usifanye the same thing, ujifinye? Unapata kuna ile sehemu unasikiaga like keja yenye unaishi haifai kukula more than 1% ya salary yako.
True, ni kweli.
Si ndio? But saa Kenya msee hataki kuishi nyumba ya tuchwani na ana 30K. Unaweza advise hadi msee kama wewe?
Hao wasee wenye huenda majuu, notion yao kuwa hii. Kama niende ka Stato. Stato nikipewa 2K per month, 2K ya huko per month nikiconvert huku ni 20 ngwizis.
Ah,
Na si nikiweza nikiconvert huku inakuja around 25 nini, niko na 5 extra juu ile do ninge earn nikiwa Kenya.
Yeah.
Na huko labda nafanya job zingine medieval na naweza fanya job mingi zimeshikanishwa. Unajua Kenya huwezi fanya job mingi zimeshikanishwa. Huku nikaa we ni tuseme we ni jamaa ni mechanic mahali, utapiga hiyo job toka 6 hadi 6. Inakatikia hapo unless uweze fanya but ukienda majuu kuna jamaa from 4 to 6 ako mahali kwa nursing home anawasha wasee, anakanjwa zake hapo.
ah,
Atoka hapo anaenda job ingine ya tuseme McDonald's, anakanjwa hapo. Atoka hapo anaweza piga ingine. So akiweza jifinya akiwa majuu na conversion rate ya huko iko high, ikirudi huku Kenya ni do mingi.
Do mingi.
So anajituma, lakini sasa wengi hujituma huko, unatuma huko, wazee huko wanapiga sherehe
Sio wanafinya
Anasquander.
nayo.
sherehe nayo. So kuna software wasee hutumia kumanage do yao. Unapata kuna msee anatumia like kama spreadsheets kuangalia vile ataspend pesa yake. Kuna spending tuseme ya fare, kuna spending ya ndema, kuna spending ya keja. So unaweza ambia msee atumie app ka gani ama software ya kumanage do yake.
Okay, before hata ufike kwa softwares, juu kuna watu wenye hawajafikiwa na hiyo, hawajafikiwa hiyo point ya kujua kutumia softwares, juu si kila msee ako na hiyo knowledge. Naweza sema unaweza kuwa unaifanya tu manual. Kwa siku una earn pesa ngapi? Unachukua tu unaandika pahali. Ama unafanya mahesabu. Hapa sasa ni mahesabu yenye nilikuwa nasikia 1 plus 1 equals 2. Hiyo ni easier, but unajua si kila msee ako na hiyo knowledge ya kutumia software.
Unajua software ni hizi.
That's the point.
But sahii the easiest ni M-Pesa. M-Pesa iko na hiyo stuff.
M-Pesa iko na hiyo statement.
Kila mtu anaweza tumia sahii M-Pesa, hii M-Pesa mpya unaweza tumia offline. Hiyo inakupea kila kitu,
Kila kitu.
Inakupatia, ina break ya down.
inakubreakia kila kitu. Na si difficult.
So unaweza tumia hiyo, una make sure your expenses si mob kuliko your income.
Hiyo unaweza tumia.
Una make sure vile unaweza minimize. Kama msee akiwa majuu anaweza jifinya mwaka moja make it. Pia hapa Kenya unaweza jifinya au make it kulingana, unajua ku make it ni inakuanga interpreted in different ways. Juu wewe maybe ku make it yako, maybe unataka kufika pale, huyu msee maybe anataka kufika pale, ndio aone ame make it. Maybe ku make it yako unataka ujenge keja u rent out, uko sawa.
Sure.
Kuna mwingine anataka real estate, unaona? Kuna mwingine anataka maybe sport kwa government, akuwa anapata matenders. Inategemea na nini ya interpretation yako ya ku make it. So I believe ni kwanza uplan. Ukiwa na finances zako, for your personal finances you plan, then ufanye budgeting, then start working towards your goal. You will have to work towards it. Haiwezi kuja rahisi. I think that's what I can say.
Kuna hizi. Mi naweza malizia na tuseme aje, wasee wengi kama mi tuseme mi ni make it. Tuseme na ile notion wa Afrika na wa Kenya sana kuwa nayo, niki make it nataka ni make it peke yangu. But fikiria aje, kasa hii tuanze leo, ni make million, umake million, umake million. Hiyo ni 3 million, si ndio?
Maybe
Yeah.
Hii mwaka pekee. Next year to double kila msee hiyo do yake.
2M.
Two, two, two.
2 2 2 2. Hiyo mwaka ingine in 10 years tuseme kila msee, tuseme hata tutakuwa na average hiyo hiyo kila msee 10 10 10. Hebu angalia hiyo ni net worth ya 30M. Hawa wasee wote ukiweza kama uambe uko na idea kila inatakika hata kaa ni mita mita mita, hawa wasee wataweza make kutoa hiyo mita.
Ni ukweli.
Hivyo ndo wazungu hutengeneza ma empire. Wao unda, msee tunaweza piga hii mradi tuunde ka trust in 10 years hawa wasee washafika tops. Juu do wana control ni mingi sana.
Ni ukweli.
But wewe unataka utengeneze ka 3M peke yako.
Ikuwe ni yako peke yako.
3M ni pesa kidogo sana.
Asi generation wenyewe.
Na si generation itakuwa tu kidogo.
Na si generation, but mpigie wasee hata mshikane wasee watano. In 10 years hiyo itakuwa do mingi sana. Mnaweza kaa chini na mcome up na. So hivyo ndo nasema like hiyo over time hiyo itakuwa net worth big sana na mnaweza control vitu kubwa. Juu pia mkiendelea hivyo ku rise inamaanisha hawa pia wana rise in status kwa community.
Alright.
Na mkiwa nyote huko juu ni easy kupull vitu
Ni ukweli.
Cool, yeah.
kuliko wewe uko huko juu peke yako unaenda unaleta kadeal kanagongwa unarudi juu. But msema mko kwa board ya wasee 30 na mamorio 10 ni mamorio wako. Mnafunga hiyo nini hivyo. So muangalie kushikana vile mnaweza shikana msaidiane.
So mi sina noma, hiyo ndio imekuwa about personal finance and investment. Umesikia tuko na content, hiyo ndio kitu tuna provide.
So bana jo, follow
Bana jo, follow.
Bana, follow, like, subscribe.
mazee.
But then,
Subscribe mazee, Mamorio wanadai support yako jo.
na kuna hii story ingine ya kusupport each other. Like Bretton ametoka kusema saa hii, kushikana. Sisi tunashikana juu sisi ni mamilionea. Tunashikana hapa chini wakati sisi hatuna kitu.
Bana tupande.
So pia wewe usisikie vibaya kuhit hiyo like button na subscribe na ushare kwa mabeshte wako. We appreciate.
Na kama wewe ni spendthrift, I have one advice for you. If you can't buy it twice, you can't afford it.
Umesota, hivyo ndio wanasema, kata hiyo
Umesota. Anamaanisha umesota.
Umesota, kata hiyo.
kitu.